Mtazamaji, nilivyokuarifu ni kwamba hii leo tunajadili mzozo baina ya binadamu na wanyama nchini. Je, mzozo huu unachangiwa na nini? Na tunaweza kuangalia tu baadhi ya wanyama ambao wanaangamia zaidi kuambatana na mizozo au uwindaji haramu ambao umekita mizizi humu nchini. Je, vita hivi vinachangiwa na nini na vilianza lini? Hebu tuangalie kwa ufupi historia kuambatana na uwindaji haramu nchini. Tunaona kwamba enzi za ukoloni uwindaji ndovu ulikuwa aina ya mchezo, mtazamaji, ambapo baadhi hasa wa magavana wa ukoloni waliothamini sana mchezo huu, ambapo kila gavana walikuwa wakiingia mchezoni, na iwapo unampiga ndovu kichwani, unamlenga kichwani badala ya kifuani, unakuwa kwamba siku yako ni siku ya kutabasamu. Hizo ni enzi za ukoloni, ambapo tunaona uwindaji haramu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa umekubalika, na walilenga sana ndovu dume, mtazamaji, ambapo ulikuwa unaingia viwanjani au msituni unapata ndovu dume na kumlenga kichwani, na wewe siku yako imekamilika kwa kufanya hivyo, naingia kwenye burudani na wenzako kusherehekea swala hilo. Tunaona kwamba mwaka wa 1950 na miaka ya 60 biashara hiyo ama uwindaji haramu uligeuka kuwa biashara. Siwezi kuutaja kuwa ulikuwa haramu kwa wakati huo kwa sababu haukuwa umeharamishwa, kwamba tuseme ni uwindaji ulikuwa miaka hii ukageuka kwamba umekuwa biashara. Na mwaka 1963 wakati taifa lilikuwa likijinyakulia uhuru, uwindaji bado ulikuwa halali, haukuwa umeharamishwa hata kidogo. Wakati huo tunaona kwamba leseni zilitolewa za uwindaji, zikatolewa kwa takriban wawindaji 393, na wawindaji walipata kati ya shilingi 3 na shilingi 4 kwa kila kilo ya pembe za ndovu ambazo walipata kupitia uwindaji wao. Tukiendelea tunaona biashara hii iliendelea kushika zaidi, na ambapo fedha ambazo walikuwa wakizipata wakati wa kuwinda ziliongezeka hadi shilingi 100 kwa kila kilo ya pembe za ndovu walizopata wakati wa uwindaji. Na tulipoingia katika mwaka 1973 uwindaji wa wanyama ukaharamishwa, japo ulibakia kwa wale waliokuwa wamepewa leseni. Na tulipoingia katika mwaka wa 1977 uwindaji bila leseni pia ukaharamishwa. Na mwaka wa miaka ya 70 idadi ya ndovu ilikuwa takriban ndovu 200,000, mtazamaji, idadi ambayo iliongezeka pakubwa kutokana na uwindaji ambao ulionekana kuongezeka humu nchini, ambapo tulipoingia katika miaka ya 89 idadi ikapungua hadi ndovu 20,000 humu nchini. Mwaka wa 1989 bado Daniel Moi, ambapo alionekana kughadhabishwa sana na kuongezeka kwa uwindaji haramu nchini, aliteketeza tani 12 za ndovu. Najua picha hiyo kila mmoja anaikumbuka vyema kabisa. Aliteketeza ndovu ili kuonyesha ile ghadhabu yake kuambatana na uwindaji haramu. Na mwaka 1990 mauaji ya ndovu yakapungua. Kuanzia mwaka huo tukaona kwamba idadi hiyo iliendelea ikipungua na uwindaji ukaharamishwa kupitia mwaka wa 1989 na 90 ukaharamishwa humu nchini. Mwaka huo huo mauaji ya ndovu yakapungua, na mwaka 1997 idadi ya ndovu waliouawa ikapungua pakubwa. Mwaka 2007 na 2010 idadi ikaongezeka tena. Je, nini kilichangia hayo? Tutakuwa tukiuliza mgeni wangu studioni leo ni nini ambacho kilichangia katika kuongezeka kwa idadi hiyo. Na mwaka 2002 Machi ndovu waliuawa, ambapo ni ndovu wa familia moja, takriban ndovu 10 wa familia moja waliuawa mwaka huu, swala ambalo liliibua kero hata zaidi. Na mwaka 2011 Rais mstaafu Mwai Kibaki akateketeza tani 5 za pembe kuonyesha ile ghadhabu yake kuambatana na uwindaji haramu ulikuwa ambao ulionekana kuota mizizi humu nchini. Mgeni wangu nilivyokuarifu mtazamaji ni Paul Mbugua. Shukran sana kwa muda wako na shukran sana kwa kuingia katika studio za KTN leo, ambapo hii leo kwenye bunge lako tunajadili swala hili. Unapotizama picha kama hii, unahisi vipi wewe kama mmoja wa wasemaji ama msemaji wa KWS? Unahisi vipi unapoona picha kama hii studioni?
La kwanza ni kuhuzunika sana, kwa sababu nikiona hayo naona ya kwamba urithi wetu tunauharibu.
Naam. Naam.
Tunawaua hawa ndovu, tunawaua faru, tunawaua simba, tunawaua chui na wengine kwa manufaa ya mtu binafsi.
Naam.
Na ningependa wananchi wajue ya kwamba Hawa ndovu, hawa wanyamapori ni urithi wetu sisi wote, sisi wa Kenya.
Lakini unajua kile kinawakera Wakenya wengi na wanasema ndio sababu wanachangia sana katika kuwaua hawa wanyama ni kwamba sheria za Kenya zinaonekana kuwapendelea sana wanyama kuliko binadamu. Je, ni kweli?
Si kweli, si kweli, maana ukitizama kwa wakati huu sheria ambayo tunatumia Cap 376,
Naam.
mhalifu yoyote ambayo ameshikwa na ile tunaita kwa kimombo wildlife crime, ambayo amewahi kupigwa faini kubwa sana, hakuna ile ambayo imezidi shilingi 60,000.
Naam.
Na pengine huyo ni mmoja. Wengi huponyoka kotini na faini ya shilingi 2,000, 5,000, na kwa kawaida unapigwa hiyo faini unailipa na kesho usharudi. Maana
Lakini unajua wanachosema ni kwamba mimi ninapoingia pale, ndovu ameingia katika shamba langu, naona anahatarisha maisha yangu. Ninapomuua yule ndovu, mimi nakwambia nitashtakiwa. Lakini ndovu anaponiua mambo yanakuwa tofauti, kwamba nitalipwa labda shilingi 5,000, familia yangu italipwa shilingi 5,000. Huoni huo ni kupendelea wanyama kuliko binadamu, maisha ya binadamu?
la hasa, kwa sababu kila jambo lina gharama yake, na hatuwezi kuwa na urithi kama huu na tuwe hatuna gharama yoyote ambayo itatufikia.
Naam. Naam.
Kwa mfano, tuna magari mangapi jijini Nairobi kwa mfano, na ni mangapi yanagongana na yanatuua, na sijasikia watu wakilalamika.
Naam.
Hata hawa wanyama tunaweza tukaishi na hawa, na tukumbuke ya kwamba pengine ningekurudisha nyuma kidogo historia.
Naam.
Tuangalie wakati umepeana historia hapo ya mwanzo, wanyama walikuwa ni wengi sana, na nitarudi nyuma hadi mwaka wa 1920.
Naam.
1920 idadi ya Wakenya tulikuwa ni watu milioni 3 peke yake, 3 million. Na wakati huo ukiabiri gari moshi, maana hatukuwa na barabara kutoka Mombasa mpaka Nairobi, kama ungeabiri gari la moshi, watu watalii walikuwa wanapewa checklist, aende akitizama dirishani na hesabu, atahesabu faru ngapi. Mara nyingi sana wangehesabu faru 30, 40 kwenye hiyo safari ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Sasa hata ukifunga safari hizo 30, sasa sio wanyama 30 utahesabu. Wewe ufunge safari mara 30 hutahesabu hata faru mmoja.
Naam.
Kwa hivyo uone idadi yetu imebadilika, watu binadamu tumeongezeka. Tumekuwa kama sasa idadi yetu ni kama watu milioni 40.
Lakini unajua mimi ninachosisitizia sana ni maisha ya binadamu ikilinganishwa na wanyama, kwa sababu hoja hii ndio imechangia pakubwa kuonekana ule mzozo baina ya binadamu na wanyama, ambapo binadamu nao pia wamegeukia wanyama, wanasema heri tuwaue tulinde maisha yetu. Je, mtu anapofariki baada ya kuuawa na ndovu, sheria inasema anapaswa kulipa pesa, familia yake inapaswa kulipwa pesa ngapi?
Kwa sasa wakati ambao tuko sasa, sheria mpya ambayo iko inaelekea bungeni ambayo hivi majuzi ilipitishwa kwenye cabinet, hiyo ime improve malipo, maana imeweka kiwango cha malipo kwa mtu anayeuawa na mnyamapori alipwe kiwango cha shilingi milioni 1, na lakini kwa sasa malipo ya sasa ni shilingi 200,000. Ndivyo.
Lakini wakati ambapo shamba langu linaharibiwa na wanyamapori, unajua wengi wanasema, hasa nilipokea jumbe nyingi kutoka eneo la Taita Taveta ambapo kuna huyu anaitwa Hebron Kinyonda alinieleza katika kaunti ya Taita Taveta ndovu wamekuwa wakiharibu mimea ya wakazi na hata pia kusababisha maafa. La kushangaza, KWS hadi sasa hakuna hatua madhubuti imechukua kukomesha tatizo hili. Je, sisi kama wakazi wa Mwatate tuchukue sheria mikononi mwetu tuwaangamize ndovu hao au vipi?
Kwanza ningependa kuangazia hilo jambo la Taita Taveta. Niseme ya kwamba kila Mkenya anajua ya kwamba Taita Taveta 62, 62% ya Taita Taveta County ni National Park. Na hao wanyama wamekuwa pale tangu mwanzo, hawajakuja jana iwe ati kuna wakati hiyo sehemu ilikuwa hapo bila wanyama.
Naam.
So watu wa pale wamekuwa wakiishi na wanyama, na wakati imeonekana ya kwamba shida imekuwa nyingi, idara ya shirika la Kenya Wildlife Service tumechukua jukumu la kujaribu kupunguza conflict kati ya baina ya binadamu na hawa wanyama.
Lakini wanasema mara nyingi huwa wanawapigia simu kuwaarifu kwamba wale wanyama wameingia katika mashamba yao, lakini hakuna hatua ambayo mnaichukua.
Ungeniruhusu nieleze shida ilitokea wapi?
Kwa sababu ilipoonekana kuna shida, tukatenga pesa kiwango fulani kuweka ua la stima kuwatenganisha binadamu na watu na binadamu na hawa wanyama. Lakini wakati fulani ilifika ikawa hatukubaliani na wananchi. Wananchi pahali huo ua utapitia ikawa ni jambo kubwa sana na hatungekubaliana, na hizo pesa ikabidi zichukuliwe ziende zijenge ua sehemu nyingine, maana resources ziko chache na sehemu ambazo ziko na conflict ni nyingi, Taita Taveta ikiwa moja yao. Lakini kwa sasa nina furaha nikisema pale palipokuwa na shida ya kukubaliana, sasa tumekubaliana, na sasa tuko on the ground na tumeanza kununua material, na hivi karibuni huwa utapitia kwenye ile sehemu ambayo inaleta shida, maana wanyama pori kama ndovu ni wanyama ambao ana mawazo kama karibu ya binadamu.
Lakini wanapoharibu mimea ya watu, labda fedha ambazo wanapaswa kulipwa ni pesa ngapi, na iwapo hilo kweli linatimizwa?
Kwanza nieleze kulingana na historia uliopeana pale.
Naam.
Hapo mbeleni malipo yalikuwapo. Shamba la mtu linapoharibiwa na wanyamapori kulikuwa na malipo, lakini ikaonekana ya kwamba ilionekana kama kulikuwa na corruption aina fulani wakati fulani, na ikaonekana ya kwamba haiwezekani serikali kuendelea na huo mpangilio kwa sababu zile hela hazikuwa zikiwafikia wale ambao mashamba yameharibika. Na katika huo mpango serikali ikaukomesha na ikakomesha, na imekuwa tangu mwaka wa 1987 hakujakuwa na hayo malipo.
Labda kabla naam. Labda
Lakini sasa sheria mpya ambayo inaelekea bungeni imerudisha hilo jambo, maana imeonekana ya kwamba hatuwezi kuendelea na huo mpango wa kitambo ambapo shamba la mtu linaharibiwa na mategemeo yake yote ni kwenye hilo shamba, na ndovu ama mnyama yeyote mwingine akiharibu lile shamba mwenyewe anaambulia patupu.
Lakini hao ndovu na wanyama wengine wanapoingia katika mashamba ya watu, maafisa wa KWS huwa wako wapi? Huwa hao wanyama hawalindwi ama wanaruhusiwa tu kutembea ovyo ovyo barabarani?
Hebu kwanza tuelewane ya kwamba hawa wanyama si kama ng'ombe, ati wewe ukiwa pale ulipo kama vile nipo hapa sasa, ati ninajua ndovu wako wapi. Hawa wanyama wametawanyika kila sehemu ya nchi yetu, na sisi wenyewe wa maofisa wa idara la Kenya Wildlife Service tunawategemea wananchi watueleze wanyama wako wapi ndio tuweze.
Hakuna ua ambalo limewekwa katika mbuga za wanyama kulinda hao wanyama kukaa porini.
Kuna sehemu zinaua na pahali ua limefikia mwisho, ndovu pia anajua ua limefika hapo, na kama tulikuwa na mpango wa kuendelea na hatujaendelea, ndovu wanakuja wanafika mwisho na wanatoka.
Lakini okay, kabla tukamilishe swala hili, je, uwindaji haramu nao umechangiwa kwa sababu gani? Je, maafisa wa KWS huwa wako wapi saa zile shehena inaingia kutoka Uganda hadi ingia katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta? Mbona hilo linafanyika?
Kwanza tuelewane, hii nchi Kenya ni nchi yetu na kila mtu ana jukumu lake. Sisi majukumu letu ni kuhakikisha wanyama wako na security yao katika mahifadhi na popote walipo. Mambo ya mashehena kupita sio jambo la KWS. Kuna mashirika mengine ya serikali ambayo wana majukumu la kuhakikisha wanakagua yale mashehena yanayopita na yale ambayo hayastahili kupita wayashike.
Kwa hivyo hakuna wale maafisa wa KWS ambao wamewekwa mipakani.
Tumeweka maafisa katika sehemu na sio kila mahali mpakani. Tuko na maafisa wetu katika uwanja wa Jomo Kenyatta, tuna maafisa katika uwanja wa Moi, tuna maafisa katika poti ya Mombasa. Lakini tuelewane ya kwamba hata kama wako na mbwa wenye kunusa, ni container ngapi zinapitia pale Mombasa? Na kuna zile mashini za kuscan na kuweza kujua hii container imebeba nini.
Naam.
So inabidi wale ambao jukumu lao ni kufanya hiyo scanning wafanye, na wakigundua kuna shehena ambayo haistahili kupita waishike. Na tunashirikiana na hao, na kwa sasa naweza kusema tunashirikiana na Kenya Ports Authority na tunashirikiana na Kenya Police na tunashirikiana na Kenya Revenue Authority kuhakikisha ya kwamba mashehena yanayopita pale yanashikwa.
Labda mtazamaji ataniruhusu mtazamaji kwamba nilikuwa nimekuandalia makala ya tulioandalia ya dakika moja.
Na
Naomba nitumie hiyo dakika moja, nitakuletea tulioandalia juma lijalo. Niulize swali moja ambalo nimeletewa hapa. Kuna wale wanasema kwamba nyoka wanaoingilia vijijini kama huyu wa Gadhaithi Ikinu anasema kwamba nyoka aina ya python wanaingia manyumbani mwao. Na je, mnaruhusu vipi wanyama kuingilia watu manyumbani mwao? Wengi hapa wamezungumzia swala la nyoka, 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 nyoka. Lakini tuzungumzie Umetujibu kwamba wanyama wanaingia vipi manyumbani. Je, wanaowinda ni kina nani? Wanashirikiana na maafisa wa KWS? Kwa sababu wengi wanasema kuna corruption na ufisadi unaendelea pakubwa baina ya watu wa kawaida na maafisa wa KWS, kwamba wanahongwa kuwaruhusu kuwinda.
Shirika la KWS lina namna, lina mbinu za kuweza kujua na kudetect wakati maofisa wake wanahusika na uwindaji haramu, na wanapohusika wanachukuliwa hatua.
Naam.
Na hivi majuzi hatua zilichukuliwa na kila mtu akajua ya kwamba waliohusika wote wamechukuliwa hatua.
Mmewatambua wale wanahusika?
Wengine wamesimamishwa kazi.
Naam.
Hivi majuzi, miezi michache iliyopita, karibu maafisa 32 walisimamishwa kazi, lakini si kufutwa.
Naam.
Nieleze vizuri, wamesimamishwa ndio uchunguzi uweze kuendelea wakiwa kando.
Lakini unakubali kwamba KWS pia inachangia katika uwindaji haramu ambao umeongezeka?
Siwezi kubali, ninasema ya kwamba yeyote ambayo tumemshuku tumechukua hatua, na kama kuna mwingine ambaye anahusika na hatujamjua na anajulikana na mtu yeyote, na yeyote ambaye anajua afisa fulani anahusika na ana evidence ya kuweza kudhibitisha, atuletee na tutamchukulia hatua.
Naam.
Kwa sasa ninavyoongea hapa, wote walio katika idara ya KWS hakuna yeyote tunayemshuku.
Kwa jina moja, mnahakikishia Wakenya kwamba mtafanya kila juhudi kukabiliana na uwindaji haramu?
Ninasema hata sasa tunafanya hivyo, na ningependa kusema ya kwamba hata ukilinganisha range states zile zote zina ndovu na faru, hakuna nchi ambayo ina perform better than Kenya at the moment, in spite of ya kwamba wanyama wetu wameuawa ndovu. Kama kwa sasa, kufikia sasa wiki hii tumepoteza ndovu 162 kwa wawindaji haramu. Hiyo ni idadi ndogo sana ukilinganisha na majirani zetu ambao pia wana ndovu.
Naam, shukran sana kwa muda wako. Muda hauturuhusu kuendelea zaidi, lakini maswali ni mengi ambayo nitakuwa nikikupitishia uweze kuona kwamba utaweza kuwasaidia Wakenya ama kuwasiliana nao kuambatana na swala hili.